Kongamano la BAWACHA tarehe 8. Kwanza naomba niseme kwa sababu mimi napenda kuangalia nyuma sana tulikotoka. Mimi sikumbuki katika Tanzania ya vyama vingi, sikumbuki ni lini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye siku zote ni rais wa nchi amewahi kushiriki katika shughuli rasmi iliyoandaliwa na chama cha upinzani, hasa chama kikuu cha upinzani. Sikumbuki mie, kama ipo mnikumbushe. Sasa hiyo ni chama kikuu cha upinzani general. Fikiria chama kikuu cha upinzani kinachoitwa CHADEMA ambacho mwenyekiti wake only a year ago alikuwa anashtakiwa na rais huyu huyu kwa ugaidi, ambaye alikuwa anashtakiwa na serikali ya rais huyu kwa ugaidi. Chama ambacho wanachama wake, makamu mwenyekiti wake aliponea chupuchupu kuuawa na serikali inayoongozwa na chama hiki hiki ambacho viongozi wake waandamizi na viongozi wake wengine wa kawaida nchi nzima wamefungwa kwa kesi za uongo, wameshtakiwa kwa kesi za uongo, wengine wameuawa. Tumepita katika kipindi kigumu sana. Katika huu mwaka tangu mwenyekiti ameachiliwa, huyu rais huyu ambaye tumemwalika kwenye kongamano la CHADEMA alianza vibaya, alimshtaki mwenyekiti wetu kwa ugaidi, kamweka ndani miezi 8. Lakini baada ya hapo amefanya mambo ambayo yanahitaji kutambuliwa na anahitaji kupewa moyo. Hii ambayo nimeielezea. Sio tu kwamba ameondoa hayo niliyoyasema ameyafanya, lakini tunazungumza very seriously juu ya kurejesha mchakato wa katiba mpya ambao ulivurugwa na Kikwete 2014. Huyu rais anahitaji, amepata angalau, naweza nikasema kwa haya ambayo ameyafanya, amepata confidence ya CHADEMA kwamba mwelekeo wake so far ni mzuri. Tumemwalika kwa sababu hiyo. Ni mgeni kwa sababu ni mgeni wa CHADEMA wa BAWACHA kwa sababu hiyo, kwa sababu amefanya mambo ambayo Magufuli hakuyafanya, Kikwete hakuyafanya, Mkapa hakuyafanya, Mwinyi hakuyafanya. Tumemwalika kwa sababu hiyo. Sasa ni mgeni wa CHADEMA. Huo mkutano, hilo kongamano ni la CHADEMA. Tumemwalika rais kuhudhuria kama mgeni mwalikwa kwa sababu ni rais. Nyie mnaokaa Marekani mnafahamu wa Marekani wanasema kwamba rais ana a pulpit. Rais ndiye mwenye jukwaa kubwa katika nchi inayofuata mfumo wa urais kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa Tanzania yetu, aendapo rais ndipo zinapoenda televisheni zote na vyombo vya habari vyote. For better or for worse, The president attracts a lot of attention katika nchi yetu. Tukimwalika katika shughuli ya kina mama siku ya tarehe 8, analeta hiyo shughuli itapata attention ambayo haiwezi kuipata kama asingekuja.
Sasa ndugu Lissu, hiyo attention ni kwa faida ya nani? Kwa faida ya Chadema zaidi au kwa ajili yake au wote wana win?
Amen, amen, amen. Kama chama tunapata jukwaa la kuzungumza sio tu na rais, tunapata jukwaa la kuzungumza na Watanzania wote, kwa sababu vyombo vyote vya habari vitakuwa hapo. Tunapata jukwaa la kuzungumza na dunia. Ukiniambia hiyo sio faida, nitakwambia kachunguzwe. Of course, anakuja na ajenda yake, atakuwa na hotuba yake, atataka naye apate attention yake vile vile. Fair enough. Ni wajibu wetu tunaomwalika, kwa sababu anatuletea hilo jukwaa, kulitumia. Tusipolitumia, dhambi haitakuwa ya Samia Suluhu Hassan, dhambi itakuwa ya kwetu.
Haya, ndugu Lissu, sasa kabla sijamkaribisha kuna